Alhamis nyingine murua kabisa ambayo imetulia yenye heka heka za NBC Premier League kama ilivyo kawaida yetu inaendelea. Leo jioni kuna mechi zimechezwa, jana kuna mechi zilichezwa, kesho na kesho kutwa viwanja vitawaka moto sana, na hizo mechi ndio zinazosababisha kipenga cha mwisho huwa kinarindima, kwa sababu kuna matukio kadha wa kadha ambayo watu huwa wanabaki na maswali. Je, hii ilistahili kuwa hivi? Hii ilikuwa offside, hii haikustahili kuwa penalty na vitu kama hivyo. Kama nilivyoahidi wiki iliyopita, kwa mara nyingine tena leo hii tutakuja kuchambua mahususi mechi kati ya Simba Sports Club na Azam Football Club. Kwa jina lingine inaenda kwa jina la Mzizima Derby. Lakini kama kawaida yangu huwa sasa hivi nimejivua. Sasa hivi sitaki kuwachambulia, kuwaambia sheria inasema nini. Wako wataalam ambao watakuwa wanakueleza kwamba hii kwa mujibu wa sheria ilitakiwa kuwa A au hii ilitakiwa kuwa Z au hii ilitakiwa kuwa B. Na hao sio wengine bali ni ndugu zangu Simon Mbelwa na Omar Yusuf.
Omar Yusuf. Yusuf, eh.
Kaka, ulijua nimesahau jina? Sijasahau jina.
Omar Yusuf, najua hujasahau.
Sijasahau jina bwana. Yeah. Nashukuru sana, lakini Mbelwa huwa namsifia sana mavazi yake. Leo Omar Yusuf jamani, kabomoa, hajavunja kabati, kabomoa kabati. Hiyo koti hiyo nimeielewa kaka. Hongera sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Asante sana.
Nilikuwa nasubiri, najua ulikuwa unajiuliza, kazi mbona siku hizi amenisahau? Wewe mtu wa dabi, au sivyo?
Sina wasiwasi. Kweli.
Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana kazi.
Tuko salama
Tuko salama, Mungu mwema, tuko tayari kwa ajili ya Mzizima Derby.
kwa ajili ya
Mzizi mada.
Mzizima Derby.
kuna kupepesa macho leo
Hakuna kupepesa macho leo.
Hamna kupepesa.
leo, au sivyo? Kama ilivyo kawaida ya kipengele cha mwisho.
Eh.
Naam.
Basi mpenzi mtazamaji, tukukaribisha kwa pamoja, uwe pamoja nasi mpaka mwisho wa show. Tuna kila kitu ambacho wewe unakiunacho. Baada ya muda, baada ya mapumziko mafupi tutakuchambulia.
Eh?
Nakushukuru sana kwa mara nyingine tena kuendelea kubaki nasi, na bila kuchelewesha muda, tuna matukio takriban 16 ndani ya Mzizima Derby. Watu walikuwa wanasema kwamba mwamuzi Ahmed Arajiga na timu yake wamechezesha mpira vizuri. Tunakubaliana na wewe, lakini sisi ambao tunaujua mpira ndani ya uwanja na sheria tunazifahamu, kuna vitu tunataka tuviboreshe zaidi, ili kama ile orodha ya uamuzi wa kuchezesha AFCON ilivyotoka. Bahati mbaya hatuna mwamuzi tuliyempeleka kule. Naamini kabisa AFCON ijayo tunatakiwa kuwa na waamuzi wetu, au sio?
Sawa sawa sawa.
Na njia pekee ya kuwapeleka kule ni kuwakomaza kwa kuwaelekeza, au sivyo?
Sahihi. Naam, kuwashauri.
Sawa sawa.
Kuwashauri na kwamba jamani, hapa ingependeza ukafanya hivi zaidi, ingependeza.
Kuwaelekeza. Sahihi kazi.
Moja kati ya matukio ambayo yamenipa maswali mengi sana,
Naam.
kuna mchezaji anaitwa Fabrice Luamba Ngoma,
Naam, mchezaji wa Simba Sports Club.
mchezaji wa Simba Sports Club.
Naam.
Kuna mchezaji anaitwa Faisal Salum Abdallah, mchezaji wa Azam Football Club.
Naam. Azam Football Club, sahihi.
Walimalizaje hii mechi bila kadi?
Ni jambo kidogo la maana tunasema leo ni ukweli. Jambo kidogo ambalo lina ukiangalia ile mechi Faisal na
Yeah. Kuna Faisal Salum, kuna Ngoma, kuna nani hii Kagoma.
Kagoma, na Samuel Kagoma
Unajua Ngoma na Kagoma bwana kidogo,
cheza faulu nyingi sana.
lakini watu watajiuliza Faisal Salum, na mimi nawaambia ndio Faisal Salum kamalizaje mechi bila kadi? Sababu tutakuja kuziona, lakini naomba tuanze kwanza kwa kuwaeleza watu Maswali kwenye hiyo mechi yamekuwa mengi. Azam Football Club walianza kupata goli
Dakika ya kwanza tu.
dakika,
Kwanza.
ilikuwa dakika ya pili,
Yeah?
kwa sababu ilikuwa dakika 1 na sekunde kama 5-6, ishaingia dakika ya pili, au sivyo?
Okay.
Simba wakaja wakasawazisha goli kupitia counter attack, goli ambayo watu wengi wanahisi ni offside. Yusuf,
Naam.
ulibahatika kuona hiyo mechi?
Hii mechi sijabahatika kuona.
Ukubahatika kuona, kwa hiyo unasubiri utaiona.
Ila nitaiona. Ila nitaiona.
Mbelwa, wewe je,
Hii mechi nimebahatika kuiangalia.
umetizama?
Naam.
Unadhani ile goli kweli ilikuwa offside? Hii hapa
Kwa maana goli la kusawazisha la Simba, si ndio maana yake?
goli la kusawazisha la Simba, yes.
Kwa mimi nilivyoangalia hakuna offside.
Ha?
Yeah.
Wakati mpira unatoka kwa Kibu Dennis hapa,
Kibu Dennis.
hey, kumbe mpira una kasi hapa, umeupata sawa.
Ndio.
Mbona nani anaonekana yuko mbele?
Kwa maana ya assistant. Kwa maana ya mchezaji wa nani aliyefunga goli wa
Mpanzu, Elie Mpanzu,
Mpango.
Elie Mpanzu.
njoo kwa hapa, njoo angalia kwa hapa, njoo angalia kwa hapa.
Kwa Elie Mpanzu.
Ukisimama kwa hapa humuoni kwamba yuko mbele
Yeah, ukisimama kwa hapa unaona yuko mbele mguu. Amezidi mguu ya kwa hapa ya
mguu, au sivyo? Assistant referee position yake
assistant position yake anaonekana yeye amezidi pia. Yuko mbele.
ame na yeye amezidi, au sivyo?
Ya amezidi. Yeah.
So unadhani inawezekana?
Yani kwa sababu ninachokiangalia yeye assistant haja amekuwa na speed yeye kuliko anayezuia.
Aha, wa pili, second last defender, au sivyo?
Second, yeah. Yeah.
Haya, sasa hapa ndipo unapokuja kukutana na mtaalamu mmoja anaitwa Sadam.
Ndio.
Sadam huyo ni mtaalamu wa kututhibitishia wakati mpira unatoka mguuni kwa Kibu Dennis Prosper kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala,
Ndio.
Mimi nina mawazo yangu hapa.
eh?
Mimi nina mawazo yangu hapo.
Leta
Mimi mawazo yangu hapa hapa nilipokaa. Inaonyesha kabisa no offside, hamna offside. Hapa hapa nilipokaa. Yaani sihitaji hata hapo kuja.
Bana, position ina mata sana.
Na.
Ukija hapa nilipo mimi utasema Mpanzu ameotea.
Yeah. Sahihi kabisa kama nilivyozungumza.
Unasikia?
Sahihi kabisa.
Ukiwa umekaa pale utasema Mpanzu hajaotea.
Yeah. Sahihi.
Sasa hii, mtazamaji, hii ni somo. Watu huwa wanahukumu kwa kuangalia engo ambayo haistahili. Ukitizama kupitia engo ambayo haistahili, huwezi ukapata jibu sahihi, na ndio maana tukawawekea kipindi cha Kipyenga cha Mwisho ili tukufafanulie kwa mujibu wa sheria, ili uweze kuhukumu vizuri. Utasema kwamba position ipi ni sahihi kuweza kutoa hukumu. Haya, tuangalie. Sadam kafanya vurugu kubwa sana kwenye kutengeneza hii clip. Kuna vurugu kubwa amefanya kwenye kutengeneza hii clip. Angalieni vurugu aliyoifanya hapa. Naona eh? Hapo
Yeah.
Mpanzu alikuwa ameotea.
Hapana. Alikuwa hajaotea.
Second last defender ni yupi?
Jezi namba 12.
Huyo hapo jezi namba 12 sio namba.
Wa kwanza. Okay, ngoja tuanze. Okay. Azam tunawekea rangi ya blue, au sivyo?
Sawa.
Okay.
Wa kwanza tunakubaliana ni Mohamed
Goalkeeper Mustafa.
Mustafa.
Sawa, eh?
Ndio.
Mohamed Mustafa haonekani, lakini kwamba yupo huko.
Mustafa. Yeah. Ndio maana yake.
Wa pili hapana, sio huyu. Wa pili anatakiwa kuwa, huyu hapa. Sawa?
Yeah.
Tumekubaliana.
Sahihi.
Kwa upande wa Simba, mshambuliaji aliyenufaika ni huyu hapa, Elie Mpanzu. Sawa? Kwa hiyo tunatizama kwamba mbele ya Elie Mpanzu wapo au hawapo wapinzani wawili wakati mpira unatoka kwa
Ndio.
Kibu Denis.
Kwa Kibu Denis hapo.
Hapa, sio mpira unatoka,
Ndio.
au sivyo?
Sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekubaliana hapa. Toa maamuzi Simon.
Kwa maana maamuzi wakati mpira unatoka mguuni kwa Kibu Denis, Mpanzu hakuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Yeah. Wakati alipo sorry.
Hapo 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 Osman Ghazi. Hapo hapo Osman Ghazi.
Ndio.
Hiyo tulivyoiangalia kwamba si offside.
Ndio.
Ila kama ingekuwa offside, kama ingekuwa offside, una uhakika huyo assistant angeiona?
Yes. Ndio. Huyo assistant ni Mohamed Mkono, usisahau.
Angalia position kwanza.
Sikatai. Unajua Omar, jifanye wewe ni assistant referee. Kila hatua utakayoenda utaenda step by step na nani?
Na position.
Na nani?
Speed ya mpira.
Na
Na beki.
Second.
second last defender.
Na second back. Uwezi.
Unaweza ukaenda same level.
Mawili unaweza ukamzidi.
Kumbuka hii move imetoka wapi? Kwenye lango la Simba.
Yes.
Hii ni counter attack.
Sawa.
Counter attack.
Assistant referee ana movement yake inakuwaje?
Assistant sawa.
Lazima uwai.
Nimekubali. Yaani nakubaliana naye kwa sababu gani?
Umekubaliana na mimi? Yeah.
Wakati mpira uko katika goli la Simba, assistant uko katika mstari wake wa kati.
Yeah. Katikati.
Kwa hiyo na maana yeye wakati mpira unakuja, na maana yeye alianza kutoka kabla.
Alianza kuondoka na defender.
Na defender.
Sasa defender akimute kidogo, akiscreen, yeye atapitiliza kwa sababu hajui kwamba defender
Yeye anampoteza. Yeye kampoteza. Ataishia
Ataishia wapi?
au sivyo?
Yeah.
wapi? Sasa.
Mimi Omar napenda sana wakati tunawasema hawa waamuzi tuchukue nafasi zao kwamba sisi tuko kwenye nafasi hiyo.
Sahihi kabisa.
Sahihi, sawa sawa.
Au sivyo? Tukichukua nafasi ya mtazamaji wetu aliyeko jukwani, brother, tutawahukumu vibaya sana hawa. Au sivyo? Kwa hiyo tumekubaliana goli la kwanza la Simba
No offside.
No offside. Clear goal.
Au sivyo?
Yeah.
Sasa tunakimbizana. Goli la pili la Simba ilitokana na free kick. Kuna foul, hakuna foul hapa? Kibu amepokea mpira, anaondoka. Ipo foul, hakuna foul hapa?
Hapo. Ngoja kwanza. Nakupa jibu sasa hivi Osman.
Oh.
No foul.
Osman, kwa jinsi mpira unavyoonyesha pale hakukuwa na foul, kwa sababu mchezaji wa Azam ameugusa mpira. Kwa inavyoonekana
Alichokifanya mchezaji wa Azam,
Hebu angalia kwanza.
naomba mtizame kwa
yani
Ngoja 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 ngoja.
makini, sawa eh?
Ukiangalia, ngoja Osman, ukiangalia chini no foul.
Okay, sawa.
Ukiangalia juu sasa ndo kuna foul.
Yani kwa maana
Nimewaambia angalia kwa makini.
Osman, unajua nini? Huyu mchezaji wa Azam
Foul ile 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 ile. Foul iko juu.
Faul ya kwanza, faul ya kwanza hii hapa kwanza.
kuna contact hapo.
Foul hiyo hapo ya kwanza iko juu.
Achaneni na defender anaye mkaba Kibu. Faul ya kwanza hii hapa.
Hii hapo juu hiyo.
Hii hapa.
Naona ile Safi sana.
Yes, sawa.
Eh?
Sahihi.
Hapa kulikuwa na contact.
Sahihi.
Sawa?
Yeah.
Very minor foul.
Yeah.
Au sivyo?
Yeah.
Very minor foul.
Kwa hiyo
Lakini
sisi tulikuwa tunamwangalia beki ambaye anamkaba mbele. Yule hakucheza faulu.
mimi nilijua, unajua mimi hii nilitizama kwa muda mrefu
Yeye hakucheza faulu.
Kwa muda mrefu uliko ni nani sasa?
Kweli. Yeye hakucheza faulu. Yule beki wa mbele yule hakucheza faulu. Lakini huyu beki alobaki nyuma, huyu ndo amecheza faulu.
Maana yake mwamuzi alikuwa yuko sahihi Arajiga, lakini kwa maeneo ambayo faulu imechezwa, mwamuzi msaidizi kwa position aliyokaa asingeweza kuona hili tukio.
kwa position yake, kwa sababu yeye alikuwa na second last defender.
Yes.
Au sivyo?
Yeah.
Sio rahisi,
Kuona.
Arajiga alikuwa yuko position nzuri sana.
na ndio maana aliweza kuona, au sivyo?
Na ndio maana kaiona. Ukiangalia alipokaa na hiyo ndio maana kaiona.
So tunakubaliana kwamba hapa
Hapo faulo ipo.
foul ipo, sio kwa beki aliyekuwa anamzoea, lakini huyu ambaye ameachwa,
So, sio kwa huyu aloachwa wa kwanza.
au sivyo? Hii picha tungeiweka full screen, hata mtazamaji angeweza kuthibitisha hili kwamba anachokisema Osman Kazi, Simon pamoja na Omar Yusuf ni sahihi kabisa.
Kuthibitisha hilo.
Hii contact ndio tunayoizungumzia,
Naona sahihi.
Na hiyo hukumu.
au sivyo?
Sahihi.
Sasa hapo faulo ipo.
Ni foul nyepesi sana kiasi kwamba mtu anaweza kaona kwamba hapana, pale hapakuwepo na foul na kadhalika, au sivyo? Tuje tuangalie goli la pili la Azam. Offside. Kuna offside?
Ndio tulione hapo.
Goli la pili.
Tulione hapo.
Faisal Sufi, Zidane Sereri. Kuna offside hapa?
Ngoja ndo turudishiwe. Sababu wakati Faisal anajiandaa kupiga
Asi ishatuonesha tayari.
hamna offside hapo.
Hakuna offside.
Hakuna offside.
Yeah.
Hakuna offside.
Hakika.
Okay.
Amezidiwa spidi ya Zidane, ana spidi kubwa kuliko Shabalala.
Dogo ana spidi kubwa sana.
Kijana mdogo, unaelewa, ni kijana mdogo bado ana uwezo mkubwa.
Kubwa mno.
Kwa hiyo alichomzidi ni spidi.
Achaneni na kila kitu. Hapa ndipo utakaponielewa nikikwambia assistant referee namba 1 alikuwa ni Mohamed Mkono.
Mkono, angalia alivyokuwa smart ya.
Sawa? Uliona ile ya Elie Mpanzu alivyoondoka nayo. Umeona hii ya Zidane.
Jinsi alivyoondokana.
Angalia Mkono ambaye anasema twende.
Yes.
Sawa, yani alishahisi kwamba huu mpira unapigwa long ball, najiandaa kuondoka. Hizi ndio quality ya assistant referee mkomavu, au sivyo?
Mkono senior, senior mkomavu, headmaster huyo.
Ngoja tuithibitishe sasa kweli haijaisha mpaka iishe.
Headmaster huyo yuko vizuri.
Ndio hii haijaisha mpaka iishe, ndio hii goli.
Mpaka ishe.
Okay, tuje tuangalie Simba dakika ya 16 ya mchezo wali attempt kwenye lango. Ateba anaenda kumwambia Arajiga penalty hiyo, ameunawa. Nimependa composure ya nani ya Arajiga. Hapa sasa tuangalie handball, no handball. Shot hii hapa ndo nilipenda sana mimi. Shot hii hapa, naomba tuthibitishe hapa, handball sio handball.
No handball.
Haya,
Semaje Osmani?
Umeenda mkononi, haujaenda mkononi?
Mpira huo Osman. Huo mpira ngoja kwanza, huo mpira hujaenda mkononi. Lakini kabla mpira huo, huyo beki namba 24. 24 huyo. Beki huyo alosimama na Ateba.
Hapa.
Namba 24.
Irudishe nyuma kidogo.
Mimi nataka tuanze kwanza kutazama hapa.
Hapo, wataka hapo. Hapo mpira umemgonga tumboni. Tumboni sio kifuani, sio hapo.
Hapa.
Hapo.
Hapa ni tumboni hapa.
Umebabatiza hapo.
Kazi hata kama mpira umemgonga hapa.
Baina ya hapa.
Yes.
Umeelewa kazi?
Unasikia?
Hata kama mpira umemgonga hapa, bado mikono yake iko
Yeah. Yes. Natural position of the
Iko straight.
natural position.
hand.
Sasa penalty inatoka wapi?
No, mimi sizungumzii kwanza.
Yeah.
Tuzungumzie penalty claim ya Simba.
Doubt ya yeah.
Ateba was right. Shabalala was right. Kwa bwana ule mpira umemgonga mkononi.
Ndio.
Tunakubaliana kwamba si ndio hapa?
Ndio.
Mpira umegonga hapa. Au sivyo?
Ndio.
Hii si ndio tunaita natural position of the hand. Unataka huu mkono tuutoe hapo tuupeleke wapi?
Upeleke wapi?
Ndo nafasi ya mkono.
Au sivyo?
Mkono ndo nafasi yake.
Hakunuia, hakuongeza size ya mwili.
Yeah.
Hajaongeza size ya mwili. Sawa? Mkono uko kwenye sehemu ambayo Mwenyezi Mungu kaweka. Sasa tuutoe tuupeleke wapi? Tunapotanua ndipo tunaposema.
Yeah.
Kwa hiyo kweli mpira umegonga mkononi, no doubt.
Ndio. Ndio.
But kugonga huku sio kosa.
Yes.
Sio kosa.
Sio kosa.
Naongezea. Kabla mpira hujagonga mkono, rudisha picha yako nyuma kidogo.
Twende.
Kabla tuhukumu mpira, rudisha nyuma sasa picha yako, irudisha nyuma. Wakati ndo mpira unakuja sasa.
Huu hapa.
Hapo hapo. Kabla mpira hujagonga mkono, Ateba.
Alimsukuma.
Ateba akafanya faulo.
Ngoja tuangalie.
Angalia.
Ngoja tujitosheleze. Ateba anafanyaje?
Jitosheleze faulo. Angalia mkono wake Ateba.
Amemsukuma. Amemsukuma.
Sasa wewe unalilia penalty wakati umeshafanya.
Amemsukuma.
Ushafanya faul.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni kutaka kuwawini waamuzi.
Haya. Jamani, hii hakuna mtu aliyeiongelea. Na naamini kabisa hii ni breaking news. Tukio hili. Naomba tizama vizuri. Nasro Sadun, pass kutoka Jibril Sila. Ha? Kuna foul, hakuna foul hapa. Kuna foul, hakuna foul hapa. Taratibu. Beki kaucheza mpira, kacheza mguu.
Hapana, tuzungumze tu kweli. Beki amecheza mguu wa kucheza mpira. Hiyo liko wazi. Si hapo. Kacheza mguu au kucheza mpira. Mimi nilivyoona mimi kwa mtazamo wangu.
Hebu irudie hapo.
Inakuja. Hii hapa.
Nataka nione hapo.
I mean, yani kwa
Hii faulo.
Penalty.
Penalty.
Hii Azam amenyimwa penalty.
Hii faulo. Unajua faulo kafanya na nini hapo?
Shabba
Sio kama nyie mlivyoona ni mguu.
Mkono. Ule wa mkono mtumie pale.
Kamsukuma na mikono.
Mimi naenda kwa mguu kwa sababu gani?
Hebu sio kamsukuma mikono.
Sikiliza. Mpira, angalia mpira ulipokuja.
Hebu kwanza twende kwanza.
Angalia mpira ulipokuja.
Mimi naona hebu twende hapo kwenye so mikono hiyo chini.
Mpira unakuja wapi? Ngoja, angalia mpira unapokuja hapo.
Hapo.
Sawa? Huu mguu
Akanyaga. Mpira uko mbele, akanyaga nyuma.
sawa? This was supposed to be a penalty.
Akanyaga nyuma.
Hii ilistahili.
Tena akamuongezea na nini juu yake?
Akamsindikiza na mkono.
Akamsindikiza na mikono.
Kwa hiyo kwa nini mimi nina opt kwenda na foul ya mguu? Kwa sababu mpira ulikuwa chini na mpira ungechezwa kwa mguu. Au sivyo?
ndio maana yake.
Hapa chini tunaweza tukakuacha tukasema labda miguu yako ulikuwa unafuata mpira.
Yeah.
Juu ulikuwa unafuata nini?
Ngoja, kwani ukiwa mguu ukiwa unafuata mpira au unafuata mguu tunatofautisha vipi?
Tunasema kidabidabi. Yaani sio ni tumekwenda kidabidabi. Kidabidabi.
Tuache kidogo wagongane fulani hivi.
Tuache kidogo wagongane. Sasa juu mikono yako ilifuata nini?
Mzizima Dabi.
Mzizima Dabi.
Mzizima Dabi.
Mzizima Dabi.
Hii kwa mujibu wa tukio tulioweza kulipata, hii ilistahili kuwa penalty ambayo Azam wangeweza kupata hii penalty ambayo refari Ahmed Arajiga hakuweza kutafsiri sheria sawa sawa. Sawa, kwamba yeye aliamua kwamba hii hapa, umeona eh?
Yaani ni
Hii ilistahili kuwa penalty kick ambayo
mimi naweza kusema kwa Arajiga ni bahati mbaya.
of course. Sasa hapa ndipo tunapokuja kumkumbuka mtu anaitwa Jafet Smart.
Mwamuzi
Unajua, yani tutaendelea kumwongea Jafet Smart kwamba incidents za penalty aliziona vizuri, alihukumu vizuri regardless of anything. Kuna watu wanahoji kwamba kadi imefutwa, kadi imefutwa. Okay, fine, kadi imefutwa. Lakini je, mumesikia Jafet Smart akichukuliwa hatua yoyote?
Hakuna.
Walichokisema kamati ya masaa 72 ni kwamba hapakuwepo na ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha hiyo.
Saa 72. Yes. Na si tulisema kazi, kumbuka.
Tulisemaje?
Tulisema hivi, hii kadi nyekundu hatujaona kosa. Ingawa kuna makosa ambayo yanaweza akachukuliwa hatua.
Yeah. Na tukamalizia kwa kusema kwamba tutaheshimu maamuzi ya kamati, tunayaheshimu kwa roho mkunjufu, au sivyo?
Yes. Yeah.
Inawezekana labda kuna
Mimi nilikuwa nasubiri kuona kadi ikifutwa Jafet Smart naye afungiwe. Hapana, ningeona hata hapa hapa, lakini Smart ameendelea.
Smart amebaki kuwa smart.
inawezekana labda wameifuta, kutakuwa kuna sababu zao. Ametoa red card, red card.
Yeah.
Unaona bwana eh? Sasa walichofanya wakifute, mawazo yangu mimi naona kwamba Smart ule mpira aliuanzishaje? Si unaelewa?
Tuache hayo. Sawa.
Inawezekana yote.
Inawezekana hilo.
Bwana Susukazi, huyu mtu wa kadi bana, huyu kadi nyekundu kwake zilikuwa unamjua vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo kadi nyekundu ukizungumzia
Huyu tena. Huyu.
Jana
jana tu katoa kadi nyekundu.
Kwa mambo haya tena. Sisi wengine huwa tunatembeaga nazo mfukoni hizi jamani. Hata mkituyaisha barabarani tunatoa kadi. Au sivyo?
sasa jana mbili tu ndogo rafiki yangu.
Okay. Okay. Naomba tumalizie na kwa sababu sasa tutaenda kipindi cha pili, tutakuja kuangalia matukio ambayo yalikuwa yanastahili kadi.
Sawa sawa.
Sawa? Yale ambayo yalitolewa na yale ambayo hayakutolewa. Defending team inanasa mpira kwenye danger zone yake. Sawa?
Ndio.
Wanaanzisha shambulizi, anakuja mtu anamcheza foul ya makusudi kama hii. Sawa? Hii si ndio ilikuwa mwanzo wa shambulizi? Ilistahili haikustahili kadi hapa?
Huyo hapa alistahili yellow card.
Why?
Alistahili yellow card.
Kwa nini?
Hakuwa na nia ya kucheza mpira.
Sikashamuacha tayari.
Jamani, naomba tukapate mapumziko mafupi kwa kauli hii. Hakuwa na nia ya kucheza mpira. Ateba alistahili kupata yellow card. Kipindi cha pili tunakuja kuzungumzia matukio hayo sasa. Endelea baki nasi, bado tuna vitu vingi kutoka ndani ya Mzizima Dabi.
Sahihi. Sahihi, Mzizima Dabi bado ina mambo.
Tupate mapumziko mafupi. Asante kwa kuendelea kubaki nasi, na ni mfululizo wa kipindi cha Kipenga cha Mwisho ambayo leo tunaangaza zaidi mechi ya Mzizima Dabi, mechi kati ya Simba Sports Club na Azam Football Club, pambano ambayo ilichezwa siku ya Jumatatu hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kutoka sare ya goli 2-2.
Sisi hapa tunaangaza, hatuangalii matokeo. Sisi tunachoangalia ni matukio ambayo yalitokea ndani ya mechi hiyo. Tuanze na Fabrice Ngoma. Sawa. Tunaanza na Fabrice Ngoma. Haya ni baadhi ya matukio ya uvunjifu wa sheria namba 12 ambayo yalitokea, yaliyosababishwa na Fabrice Ngoma.
12.
Sawa.
Ndio.
Hii ya kwanza, hii hapa ya pili.
Pili.
Sawa. Tuangalie marudio yake. Tunakubaliana kwamba hii nayo ilikuwa ni foul. Hii hapa ya tatu, dakika ya 74 ya mchezo imefanyika hiyo tukio. Hii naomba muitizame kwa umakini mkubwa, nini kilichotokea hapa. Sawa eh?
Tumeona.
Mguu wa nyuma.
Ya, tumeona. Tumeona.
Sawa eh? Alafu hii hapa ya nne. Je, hii kweli ilistahili kuwa foul? Tuangalie. Haya. Ni haya matukio manne umeona.
Yeah.
Ina nini kinaweza kikasababisha mchezaji amecheza foul nne kama hizi na akamaliza mechi bila kuonyesha kadi ya njano?
Kwanza Osman, kwanza mwamuzi nafikiri.
Tuendelee kuangalia huko tunaongea, tuendelee
Yes, wakati tunaongea yes. Mwamuzi hii ameichukulia ni dabi.
yeah.
Kwamba ni dabi ya Mzizima. Kwa hiyo ameona kwamba kutoa kadi itakuwa kama kuharibu mchezo. Lakini kwa mara nne alizocheza Ngoma, ondoa dabi, ondoa Mzizima dabi, ondoa nini, alistahili kupata kadi, yellow card at least. Kwa sababu gani? Faulu ambazo zinazoonekana hakuwa na nia ya kucheza kwenda kucheza mpira, anashika na kwatua. Kuna ile moja pale ameona kabisa mpira sitoweza kucheza, ngoja nipeleke mguu kumchezea faulu kwa nyuma, mguu alionyanyua hapo. Sasa ni jinsi gani yeye Ngoma hakuwa fair kucheza mpira. Kwa hiyo alikuwa anaitafuta yellow card ya wazi, hata kama ni Mzizima dabi, kwamba mwamuzi hutaki kutoa kadi, alistahili kupata yellow card.
Ilitakiwa kuishia kwenye yellow card.
No, kwa matukio ambayo alikuwa anaendelea nayo ilikuwa inanukia kadi nyekundu.
Omar Yusuf,
Mimi bwana
mzee wa makadi, hebu tupe bana. Oh, hebu ngoja kwanza.
mimi ya kwanza
Kugeukia huko ni kwamba unataka uonekane sana kwenye screen. Wewe nitizame mimi bwana.
Kwa kutazama sasa. Kwa kutazama vizuri bwana. Unaona bwana? Hii ya kwanza ya Idinado ningemuonya kwa mdomo. Lakini ningemuonya kwanza kwa mdomo.
Tayari onyo. Ha?
Lakini hapa kuna kadi baada ya ile, kuna kadi, kuna faul kacheza zingine tatu.
Aha.
Lakini katika zile tatu, yaani kuna moja alikuwa anastahili kupata red card straight kabisa.
Yes. Mimi nakataa. Hiyo ya red card achana nayo.
Ngoja kwanza.
Na ngoja, lakini nakwambia hiyo ya red card achana nayo. Nitakwambia kwa nini. Na utakubaliana na mimi. Endelea, endelea na hizi zingine.
Twende kwanza. Kuna moja mimi nimeiona mbaya mimi binafsi yangu. Alikuwa anahitaji kama kupata red card, kama tarekebisha bata hii pop hii.
Ambayo ni tukio hili hapa. Tukio hili hapa, sio?
Hii. Hii.
Alistahili kuonyesha red card.
Sasa hii sijajua hapa. Hii mimi naona kama ni makusudi.
Ni makusudi, no doubt, ni makusudi.
Si makusudi?
Ndio, sawa, ni makusudi.
Mpira haupo, kuna mpira pale.
Haupo mpira pale. Kwa hiyo kama ni makusudi ndio tunatoa red card.
Tena kapiga. Ngoja, kapiga nini? Kapiga nini? Amefanyaje?
Amemkanyaga mpinzani wake nyuma.
Sio kamkanyaga bwana.
Amempiga.
Hiyo sikampiga mguu wa nyuma.
Ndio.
Maana kumkanyaga unakwenda unamkanyaga.
Ndio.
Sawa, sawa.
Au sio bwana? Ile ni kumkanyaga.
Sawa.
Lakini ukitoa mguu wako
Bado maamuzi yangu ya kutokutoa red card ipo pale pale. Tunaendelea, lakini
maamuzi yako hayapo kutotoa red card. Mimi maamuzi yangu mimi.
wewe umesema ungetoa red card.
Mimi maamuzi yangu. Mimi maamuzi yangu. Kosa lile.
Mimi nimesema mimi nisingetoa straight red card.
Wewe usingetoa red card.
Nisingetoa straight red card.
Straight red card. Lakini mimi maamuzi yangu mimi. Mimi niko namuonesha red card moja kwa moja. Kwa sababu ile pale
Simon.
Yes sir.
amekwenda na moja kwa ule ugomvi. Ule ugomvi. Unapiga teke after la nyuma. After na mpira haupo. Nini sasa?
Ndio.
Si ugomvi?
Sawa. Sawa, tufanye hivi. Mpira mwanzo ulikuwepo haukuwepo pale?
Na ni mpira?
Tuangalie.
Hebu angalia.
Mpira huu hapa.
Haya, haya.
Mpira si ulienda nyuma.
Mpira sawa, sawa.
Alafu ndio mguu umeenda nyuma.
Ule mpira uko
Tukubaliane jambo moja. Serious foul play ndio unayozungumzia wewe.
Mimi sizungumzi serious. Pale mimi sizungumzi serious pale.
Bali violent conduct. Wewe unazungumzia violent.
Mimi pale no serious.
Unazungumzia violent.
Mgomvi.
Hebu labda hebu ngoja. Unasikia? Labda kama unazungumzia violent kwamba mpira haukuwepo, lakini mpira ulikuwepo pale.
Ugomvi. Au ngoja.
Unasikia? Ngoja twende tukaangalie pale.
Hii mimi nakuonya kwa mdomo ya kwanza hii.
Hii ya kwanza.
Nakuonya kwa mdomo kama kawaida.
Na ndicho alichokifanya.
Hii ya kwanza. Sawa? Tunamuonya kwa mdomo kwa sababu ametumia mkono. Sawa.
Takuonya kwa mdomo.
Hii ya pili
Naona? Hii ya pili, hii utasimama na yellow card yangu.
unapeleka yellow card. Hatuna shaka na hii yellow card.
Inapeleka yellow card. Hii hatuna shaka na yellow card.
Hii hatuna shaka nayo.
Hii hatuna shaka na yellow card.
Haya, tunakuja.
Hii unaona hii? Hii yellow card.
Yes. Hii yellow card bila shaka hiyo.
Bila shaka yoyote.
Hii hapa sasa.
Hii sasa, hii sasa, hii sasa.
Hii hapa. Angalia. Naomba tukubaliane. Simon, utatusaidia kidogo hapa.
Hamna shida. Hamna shida kazi.
Kwa sababu sasa hapa mpira ulikuja usawa wa nani hapa? Yaani kuna attempt ya nani hii Ngoma. Mpira umeenda nyuma. Ukamgonga mchezaji wa Azam.
Wa Azam.
Ukamgonga.
Unajua mchezaji wa Azam hakuucheza ule mpira, ule mpira umemgonga kwa sababu umetoka kwa Ngoma ukaenda nyuma. Ngoma kapeleka mguu nyuma kwa sababu gani? Mpira umemtoka yeye umeenda kwa mpinzani nyuma. Sawa? Kwa hiyo attempt yake ilikuwa ni kucheza ule mpira. Sawa? Kwa sababu umetoka. Simon, tunakubaliana mpaka hapo?
Ya, mimi nakubaliana na wewe na ndivyo nilivyoeleza.
Kwamba mpira umemtoka nani Ngoma umeenda kwa mpinzani huko nyuma. Yeye kapeleka mguu kutaka kucheza mpira bila kuwa mwangalifu kwamba kuna mpinzani huko nyuma. Sawa?
Bila kuwa
Kwa hiyo mimi naondoa kwanza violent conduct tuiondoe.
Mwangalifu.
Attempt ya Ngoma ilikuwa ni kuucheza ule mpira, but hakuwa makini na mtu aliyekuwa nyuma yake.
Mako,
Tuna foul aina ngapi? Sasa ngoja na nikurudishe kwa nini mimi hii nisingepeleka red card moja kwa moja. Sawa. Violent tumeshaiondoa. Tunakuja wapi? Serious foul play. Kapeleka mguu nyuma. Tuna foul aina ngapi? Tatu.
Tatu.
Tatu ya.
Ya kwanza ni careless foul.
Careless.
Hakuwa makini. Hakuwa na nia mbaya, but hakuwa makini kwa
Makini.
Kwa mpinzani wake.
mpinzani wake.
Sawa kabisa.
Ya pili, reckless foul.
Kuna reckless foul.
Reckless nimekusudia naenda kumchezea foul huyo mtu.
Kumchezea faulo.
Reckless.
Kama ile ya pili ambayo alimchezea Sadun kumkwatua.
Yes.
Pale hapakuwepo na attempt ya kucheza mpira.
Yeah.
Au sivyo? Ndio maana tukasema pale ataonyesha kadi ya,
Ya njano.
Njano.
tunamuonyesha kadi ya njano.
Ya njano.
Au sivyo? Kwa sababu hakuwa makini katika kumchezea. Ya tatu, serious foul
Foul.
Foul play.
play.
Hey. Already card.
Serious foul play na reckless
Hazina tofauti.
hazina tofauti kubwa.
Hazina tofauti kubwa.
Tofauti yake ni moja tu, kuwepo na nguvu za ziada, excessive force.
Za ziada. Excess force. Yeah.
Hapa kuna excessive force, ipo excessive force.
Hakuna excess force. Haipo, haipo mkazi.
Kwa hiyo Omar, utakubaliana na mimi.
Haipo.
Itakubaliana. Ngoja kwanza.
Mimi unajua mimi napinga maamuzi kwa hoja.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa?
Mimi
Hivi vitu vitatu ni foul mbaya, hii tunaipeleka kwenye reckless.
Mimi naenda
Reckless.
Tumekubaliana
Reckless, yeah.
hiyo naipeleka kwenye
Reckless.
reckless foul.
ngoja. Unavyoona Fabrice Ngoma huo mpira wakati unakuja,
Aya, ngoja
unavyoona Fabrice Ngoma hilo jambo amelifanya kwa bahati mbaya, wewe unavyoona
mimi naanza shot ya mwanzo kabisa.
anza uone Fabrice kwamba hilo jambo yeye
Tena hii nitamwomba director wangu Yusufu aiweke full screen huko, sawa eh?
weka, mimi nataka uniambie Fabrice hilo tendo hapo amelifanya kwa bahati mbaya, wewe unafikiria hapo amelifanya kwa bahati mbaya au kwa kukusudia?
Haya, subiri, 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 subiri. Hajalifanya kwa bahati mbaya,
Hajalifanya,
amefanya kwa nani hii,
amekusudia.
Reckless.
ndio maana tumeipeleka kwenye reckless foul.
Sawa, yani yeye Fabrice mpaka kumuinulia huo mguu nyuma huyo kwa bahati mbaya.
Sasa okay, sikia, sikiliza, naomba tuanze moja. Mpira umeanza wapi?
Twende.
Mpira uko wapi?
Mpira wa kurushwa.
Throw in.
Na throwing.
Mpira unaenda wapi? Unaenda kwa Fabrice Ngoma, kapelekewa mpira, ana ureceive huo mpira, au sivyo?
Kwa Ngoma. Yeah.
Ka ureceive, haja ureceive mpira, ame receive,
Twende ndo
Ya ameruhusifu
sawa. Baada ya kureceive mpira unaenda wapi? Umetoka umeenda kwa mchezaji mpinzani ambaye yuko nyuma yake,
mchezaji mpinzani wa Azam.
Mpinzani yupo na ule mpinzani mpira umefanyaje?
nyuma yake umemgonga, unarudi.
Umemgonga, unafanyaje?
Kwa hiyo yeye, aha,
Unarudi sasa. Sawa, twende hapo taratibu. Wakati ule mpira unarudi, huo mguu Ngoma kashanyoosha bado mpira ndo ule pale unarudi.
Sababu ya kunyosha mguu ni nini? Fine, nikuulize, sababu ya kunyosha mguu ni nini?
Sababu ya kwenda kunyosha mguu, mimi fikra zangu sio kucheza mpira.
Ni kumchezea,
Sababu ya kucheza kunyosha mguu.
kucheza foul? Sio mpira umemtoka yeye umeenda kwa mpinzani. Kwa nini tuseme hakuwa na nia ya kucheza mpira?
Mpira umempita sawa.
Yes, ndio aliyepokea mpira,
Fabrice mpira umempita eneo gani? Mguu wa kushoto au wa kulia?
ameupokea nani hii, ameupokea na nani hii, umetoka kushoto kwake,
Umepita kushoto, mguu aloenda kupiga nyuma.
wa kulia. Why unataka kuuliza kwa nini apeleke mguu wa kulia? Si ndio mguu wake anaotumia kucheza?
Mguu aloenda mpaka ukampiga yule
Mguu wake wa kushoto ni weak leg yake.
Mpira umetoka.
Yeye tunajua Fabrice Ngoma ni mchezaji wa kutumia mguu wa kulia. Simon,
Ndio.
unasikia? Sitaki munitikie tu kwa sababu
Hapana.
Mimi sikuitikii.
Hapana.
yeah. Naomba kama nakosea niambieni bana, kazi hapana hapo.
Mimi
Huyu hakuwa na nia ya kucheza mpira, munitosheleze kwamba huyu hakuwa na nia ya kucheza mpira.
Mimi binafsi yangu Fabrice hapo
Ndio
kwanza, Fabrice anaangalia mbele.
mbele ashaupoteza mpira, mpira umemgonga, umeenda sawa.
Sawa, kashaupoteza. Sawa, kashaupoteza nini? Mpira umefanya
Hivi ngoja nikuulize swali moja. Huu mpira ukinigonga ukienda hapa nyuma, kwani mimi siwezi kucheza hivi?
wapi?
Na mgongo kulia siwezi kucheza
unaweza ukacheza.
Kucheza hivyo
mpira ukanitoka hapa, mimi siwezi kucheza hivi,
Unaweza ukacheza.
hivyo unaweza ukacheza. Je, Fabrice sawa, yeye alicheza hivyo
sinaweza eh? Haya, mpira umeenda kwa nyuma hapa, siwezi mimi kucheza hivi
kukunja, yeye akukunja mguu, yeye amenyoosha, ameenda kumzamilia yule mtu.
kwa sababu ya distance ya kati yake yeye na kwa sababu ana. Kwa nini tusiseme hivi kwamba ule mpira ulivyotoka umeenda kwenye miguu ya mpinzani, si umeenda kwenye miguu ya mpinzani hapa hapa, sawa?
Mpira usha distance umeona ilivyokuwa kubwa.
Angalia hiyo distance, hiyo distance unaiona?
Huo mpira umegonga.
Fabrice anachezaje? Angalia, hey, good good,
Twende.
kuna kitu hapa kinaonekana. Miguu ya Fabrice yote ilikuwa chini au moja umenyanyuka?
Mmoja wa kulia umenyanyuka, wa kushoto uko chini.
Then mguu gani unakuwa rahisi kucheza mpira hapa, wa kushoto au wa kulia
Mguu utakaye kuwa rahisi wa kucheza mpira, mguu ulioinuka.
ulioinuka? Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba intention yake, kwa sababu mguu wa kulia tayari upo juu, ndio ameupeleka kwenda.
Wewe una uhakika kwamba Fabrice yeye akili yake alikuwa anaenda kucheza mpira ambao ulikuwa nyuma yake hauoni?
Yes, yes,
Mpira nyuma yake hauoni.
ndio maana tunachezaga patapotea wakati fulani.
Kwamba mpira umetoka kwangu. Ule mpira Fabrice ameucheza, wa Azam hakuucheza, umemgonga.
Yeye kaucheza, ukamtoka.
Yeye kaucheza, ukamtoka ukaenda.
Wa Azamu ukamgonga, ukapita mbele ya nani?
Sasa yeye haoni kwamba mpira umemgonga unaondoka, kwa sababu wa Azam yuko nyuma yake.
Yeye kwa hiyo matokeo yake akafanya.
Simon, hebu nisaidie, labda kuna kitu mimi hapa.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake.
Of course.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu nafikiri nilisema mwanzo, labda nirudie. Kwa kosa ambalo inaonekana Fabrice Ngoma kurudisha mguu kwa nyuma kwamba amecheza kwa makusudi au ni serious foul.
Yeah.
Mimi nasema si kweli kwangu. Kwa maana mimi nia yangu ya mimi ni kwa muono wangu, yeye alikuwa ni nia ya kucheza mpira. Kwa bahati mbaya akamgonga. Akamgonga mchezaji opponent, kwa maana mpinzani. Sasa baada ya kumgonga, mwamuzi kwa nafasi aliyosimama ili ameona
Kaiona vizuri kabisa, yeah.
vizuri tu, alipaswa kuhukumu.
Angehukumu nini hapa?
Mimi kwangu mimi ni yellow card.
Sawa Sheikh, mimi na Simon hapo tunatoa yellow card, sio red card.
Mimi kama Omar Yusufu.
Eh bwana, hizi kadi nyekundu alizozitoa jana Sheikh zilistahili?
Kadi za
Au nianze kuleta kamera kwenye mechi anazocheza tuangalie, kwa sababu kama hii utaenda kutoa red card.
itabidi twende hivyo. Itabidi.
Kaka, mbona wachezaji utawamaliza?
Mimi ngoja basi.
Wale wazee mbona utawamaliza huko?
Mimi siwamalizi. Ngoja Osman Fabrice Ngoma.
Yes.
Nimeanza kumwangalia kwa Idi Nado ya kwanza.
Aha.
Hiyo kwa kwanza.
Nimeanza kumwangalia kwa Idi Nado ya kwanza.
Tukasema utamuonya kwa
Mimi nakubaliana na wewe 100%.
Nikasema ndio tumekwenda.
Omar Yusuf, mimi nakubaliana na wewe 100% kwamba to me
Ne? Mimi ndio maana nimekwambiaje, wewe uliniuliza Yusuf mpira umeuangalia? Nikakwambia sijakwambiaje? Mimi sijauangalia mpira.
Hajaangalia.
Ila leo naangalia matukio.
sawa. Sawa.
Fabrice nimemchukulia matukio hapo, kafanya haya manne.
Manne. Ndio.
Katika matukio manne Fabrice alikuwa astahili kumaliza huo mpira.
Ndio.
Hiyo tunakubaliana 300% kwamba haya matukio tuliyokuja nayo yote Fabrice alistahili.
Mimi nakwambia kabisa. Na katika hayo matukio manne Fabrice alikuwa
Okay, ya kwanza ile ya kwanza tunampa verbal warning.
kwanza alikuwa
Lakini hizi tatu kaka asingemaliza.
baba hii
Na nakuja unasikia?
Hiyo tunakubali. Hiyo kazi hiyo tunakubaliana wote. Kwa maana kwamba asingeweza kukubali yes.
Lakini sio hii tumpe nyekundu moja kwa moja. Hii nyekundu moja kwa moja hapana.
Kwa maana si, no.
Hii njano.
hiyo nyekundu hiyo hapo kwa hiyo hapo alocheza Fabrice Ngoma, referee Simon Mberwa mpi, Osman Kazi mpi, referee Omar Yusuf mimi nakutoa nje.
Second, angepata second yellow. Kwa mimi ilikuwa ni second yellow tu hapo.
Kaka utatumaliza uwanjani namna hiyo.
Tamaliza.
Kuna mtu anadhani Faisal Salum haustahili kadi kwenye hii mechi.
Hapana, alistahili. Ipo.
Alikuwa na mchezo bora, lakini
Alistahili. Nilipata bahati niliuangalia kidogo.
hii hapa. Hii na ile ya Ateba.
Foul?
Unakumbuka ile ya Ateba?
Haina tofauti.
Kadi sio kadi.
Hii ya pili.
Hii ya pili.
Tungoja tumwangalie.
Amefanya foul mbili.
Mbili.
To me nimechukua foul ambazo zilikuwa zinastahili kadi.
Okay. Hii hapa ya kwanza hii.
Hii ya pili.
Hii ya pili, ile ya kwanza.
Ya kwanza hii hapa.
Yes. Alistahili yellow card.
Kadi zilistahili hazikustahili hapa.
Ilistahili yellow card, lakini tunarudi pale pale kazi.
Dabi.
Dabi. Mzizima dabi.
Kwa hiyo dabi tulee madhambi.
Si kulea kwa maana ya kulea, lakini light angetoa kadi mapema zaidi ingekuwa na kadi nyekundu nyingi sana.
Bali nataka nikwambie kitu kimoja huku tunaenda kumaliza show.
Yeah.
Mechi ya kwanza ya Osman Kazi kuchezesha Simba na Yanga
No.
ilikuwa Mwanza 2005 hadi dakika ya 10 ya mchezo.
Ligi au yale makombe ya Edex si nini na nini? Ilikuwa ligi. Whatever ukumbuki.
Ujue tu ni mechi ya Simba na Yanga.
Okay.
Iwe kombe iwe nini, ni mechi kati ya Simba na Yanga.
Yeah.
Hakunaga friendly match kati ya Simba na Yanga.
Hawana wale friendly match.
Hamnaga.
Hamnaga.
Hadi dakika ya 10 ya mchezo nilishatoa kadi 4 za njano. Mchezaji wa 4 kumwonyesha kadi ya njano anaitwa Benito John.
Namkumbuka.
Unamkumbuka?
Namkumbuka Benito John.
Benito John, mmoja kati ya visiki vya
Namkumbuka.
Na hiyo silaha nilipewa na viongozi wangu, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema. Mzee Omar Isaac Abdulkadir, Mzee Muhidin Ahmed Ndolanga, walinipa sia kazi, tunajua uwezo wako, wadhibiti wachezaji kuanzia mwanzo, hiyo ni mechi ya fainali.
Amina, amina. Abdulkadir. Amina. Amina.
Kwa hiyo hadi dakika ya 10 mimi nilikuwa nishatoa 4 yellow cards.
CCM Kirumba hiyo.
CCM Kirumba 2005. Benito John anawaambia wenzie, jamani tucheze mpira, huyu jamaa haaminiki.
Ana masiara.
Nikasema yes, ndicho nilichokuwa nataka. Na kweli baada ya pale mechi ilichezwa. Kuelekea dakika ya 40 hadi 45 ndo nikaja nikaongeza kadi mbili za njano kuwakumbusha kwamba nipo uwanjani. Sawa. Dabi sisi tunataka kuona mpira mzuri, sio watu mnavutana. Hii sio rugby, hii ni football, au sivyo?
Yeah.
Unapowaonyesha caution kuanzia mwanzo, au sivyo, wachezaji wanakuwa na discipline kwenye hiyo mechi, wanakuwa na attention na jamani, tuweni makini, kama alivyofanya Jafet Smart.
Yeah. Away, yeah. Kazi mimi ni smart, anaendelea kuwa smart.
Ilipostahili kadi alizitoa, ilipostahili penalty alizitoa.
Alitoa.
Labda kazi mimi nikwambie.
To me, Simon Samani, nitaendelea kutumia mifano ya Jafet Smart sana tu, because nilisema kanivutia uchezaji wake baada ya dakika ya 20 ya mechi ya Namungo na Simba.
Yes. Okay, sawa. Sawa.
Karibu Simon.
Kazi mimi nikwambie, ni kweli unachokiongea, unapoanza kudhibiti mchezo mapema ndio ku control mchezo mapema.
Yes. Yeah.
Halina ubishi. Hata mimi wakati nachezesha nilikuwa na udhibiti mapema ili mpira uishe vizuri. Kwa sababu gani? Ndani ya uwanja wako wachezaji wanajua kabisa leo nachezeshwa na Simon Mbelwa, leo nachezeshwa na Omar Yusufu, leo nachezeshwa na Kazi. Wanazungumza, leo tunachezeshwa na mwanaume, wanasema wachezaji ndani.
Yes.
Sasa usipodhibiti mapema ndio hali inakuja kutokea ya namna hiyo, kulea kadi nyingi.
Of course.
Kwa mfano, angetoa kadi mapema ya Ngoma, Ngoma angekuwa away, angekuwa makini, angekuwa na discipline.
Yeah. Angekuwa na discipline, angekuwa makini kwa jamani nina kadi.
Yes. Kwa mfano, angetoa kwa nani, Faisal.
Okay.
Kwa hiyo
Niseme tu kitu kimoja. Kipindi cha leo kwangu mimi hii suti imeanza kunitia joto. Omar Yusuf amenitoa jasho. Lakini Simon Mbelwa umekuja umeweka sawa. Hii ndio faida ya kipenga cha mwisho. Hapa hakuna mjuaji mmoja. Sisi wote sheria tunazijua, lakini ukija kwenye sheria za soka wanakuambia mwamuzi atatoa maamuzi kwa upeo wake. Omar Yusuf hapa hii mechi bila shaka zingetoka kadi nyekundu nje. Hadi wiki ijayo. Hadi wiki ijayo. Niwaombe tuwe na wiki njema, tuendelee kupata burudani kupitia AzamSports1HD na haswa kipindi cha Kipenga cha Mwisho ambacho soon birthday ya miaka 10 inawadia. Kaeni tayari, tuna jambo zito linakuja. Asanteni sana, hadi Alhamisi ijayo. Mimi ni Osman Kazi, nilikuwa na Simon Mbelwa pamoja na Omar Yusuf. Bonge moja la show leo mpaka jasho linatoka.
jasho imekutoka.